Haleluya hosana, haleluya hosana. Thank you Jah kwa wakati mwingine umenipa wasaa mwingine wa kusema asante Bwana. Leo nachotaka kukiongelea ni kitu kinaitwa uhuru ni nini, au idea yangu au jinsi navyohisi mimi au navyofahamu mimi, uhuru ni nini au uhuru ni hali gani? What is freedom? My idea about freedom ndo nachotaka kukiongea hapa. Uhuru, ili uwepo kwanza uhuru, inamaanisha kutakuwa na utumwa, maana maisha kunakuwa kuna vitu viwili lazima viwe vinavutana. Kutakuwa kuna giza, kutakuwa kuna mwanga, kuna kulia, kuna kushoto, kuna utumwa, kuna uhuru, kuna giza, kuna mwanga. Yaani lazima kuna vitu vitakuwa vinavutana viwili. Kwa hiyo ili ujulikane kwanza uhuru ni nini, inabidi ujue utumwa ni nini. Utumwa ni hali ya, na uhuru pia ni hali, na hiyo hali inakuwaga ndani yako, haiwi nje. Kuna neno limenijia linasema, mtu akiwa huru ndani yake, huku nje hata umfunge mnyororo gani, huyo mtu yuko huru. Hujamfunga, yani hujamfanya mtumwa, maana yuko huru ndani yake. Kwa hiyo utumwa pia unaanziaga ndani, kwenye mitazamo yako, kwenye akili yako, kwenye moyo wako. Utumwa unaanzia huko, hauanzii nje. Yaani huku nje ni matokeo ya ndani, kilichopo nje kimeanzia ndani. Iko hivyo. Na ukiwa kwenye hii dunia, unapozaliwa tu unaingia utumwani, maana yani wanadamu yani wameuzwa utumwani, watu wa Mungu wameuzwa utumwani. Maana hii ipo kwa ajili ya watu wa Mungu, haipo kwa ajili ya kila mtu, maana sio kila mtu ni mtu wa Mungu. Hii dunia ina vitu vyake pia, na Mungu anachukua kilicho chake, ambavyo si vyake, haendi kujaza uchafu. Uchafu unajazwa hapa duniani ili paje kuangamizwa. Na ndio maana natamani na mwingine ajue uhuru ni nini ili asiangamizwe na hii dunia inayokuja kuangamizwa au inayoangamia. Kwa hiyo ili ujue kwamba kuna uhuru, tunarudi kwenye topiki, ni kwamba kunakuwa kuna utumwa, na utumwa kwa hali tatu, umegawanyika katika mafungu matatu: utumwa wa kiakili, utumwa wa kimwili na utumwa wa kiroho. Iko hivyo, na hisi sijakosea. Utumwa wa kimwili ni ule utumwa yani umefungwa licheni shingoni kama anavyofungwa mbwa anayefugwa, unatembezwa, unapelekwa kwa mtu anakotaka aliyekufunga na kupeleka popote. Huo ni utumwa wa kimwili. Utumwa wa kiakili ni ile mitazamo unaotengenezewa kuanzia ukiwa mtoto, unakuwa nayo ya usiguse hivyo, usiende hivyo, usifanye hivyo, usifanye hivyo, formula alizokupangia kwenye akili zako. Huo ndio utumwa wa kiakili. Au utumwa wa kiakili unaweza ukawa hivyo, unakuta mtu labda yani, natolea mfano hata kwenye ushabiki wa vitu, unakuta anaumia kitu anachokishabikia kinapokuwa labda kina tatizo, anaumia. Iko hivyo. Naweza nikasemea mfano labda wa mpira. Najua watu wengi wanapenda mpira, lakini yani waichukulie hii katika njia ya mwanga, si katika njia ya giza, maana si hukumu. Kwa mfano kuta, kwa mfano kama mimi niwahi kushabikia mpira, ilikuwa ikifungwa timu nayoipenda, naweza nisile, nisipate raha. Huo nao ni utumwa wa kiakili. Iko hivyo. Utumwa wa kiroho ni nini? Utumwa wa kiroho ni hali pia unayotengenezewa unapozaliwa tu na hii dunia kuhusu roho yako. Unafumbwa macho usiangalie, natakiwa uangalie mwili. Hii dunia ndio inavyokufunga. Kwa unakuwa umefungwa rohoni, roho yako inakuwa haina access Kinachokuwa na access ni mwili wa mauti. Kolo yako inakufa inaenda gizani, maana una macho ya kukuonyesha. Ndio maana taa ya mwili ni jicho. Iko hivyo, na watu wanauza jicho, wanauza roho ili wapate utajiri. Kwa kuna watu wana majicho lakini yamefungwa, au kuna watu wana majicho lakini hayawaonyeshi vizuri. Hii ipo pia ni kuwafumbua macho. Hii ipo kuamsha roho ambazo ziko kwenye utumwa, zijue utumwa wa kiroho ni upi. Maisha ya kweli si yaliyoko nje, ni yaliyoko ndani. Itaeleweka kwa nini naongelea swala la utumwa na naongelea swala la freedom, yani uhuru. Itaeleweka kwenye haya maongezi nayoongea. Maisha yaliyomo ndani yako ndo maisha halisi. Sorry for my spellings. Hali ulionayo ndani yako ndo maisha halisi. Hata mafanikio ni hali, maendeleo ni vitu. Ukiwa na nyumba, una gari, una nini, hayo ni maendeleo katika maisha, lakini si mafanikio katika maisha. Oh, haleluya, naona malaika, ishara ya malaika. Oh, haleluya. Tuendelee na topic. Mafanikio ni hali, uhuru ni hali. Unakuwa unajihisi niko huru sasa, lakini kuna muda unaweza ukawa yani huku nje hujafungwa popote, lakini ndani hauko huru. Kwa hiyo ni hali, hata mafanikio ni hali, yani unajihisi ndani yako sasa nimefanikiwa. Na watu wengi wenye hela na watu wengi ambao hawana hela wanaamini mtu mwenye hela ni mtu aliyefanikiwa. Ukienda na kwenye mtu huyo mwenye hela, ndani yake unakuta bado ana shauku, anakuwa bado ana shauku ya kutaka kuendelea mbele zaidi. Kwa sababu gani? Anakuwa anahisi bado hajafanikiwa. Kwa sababu mafanikio ni kuhisi, yaani unayahisi, ni hali unakuwa nayo ya mafanikio. Maendeleo ndio kuwa na vitu. Mimba ya nkila. Mafanikio ni hali, maendeleo ni vitu. Kwa nimefafanua hivyo. Kwa hiyo hata utumwa ni hali ya, na nimeelezea utumwa kwa aina tatu na nikatolea na mifano. Kwa hiyo ili uwe huru, unabidi urudi ndani yako, ufumbuke macho, ujue thamani yako, ujue nguvu yako. Iko hivyo. Thank you Jehovah. Simu imewaka, hii ni confirmation. Naamini niko nikifanya kitu sahihi, wakati sahihi, na kitamfikia mtu kwa wakati sahihi, na huyo mtu pengine atakuwa ni mtu sahihi. Maana hii ipo kwa ajili tu ya watu ambao wako kama mimi. Maana kwa wengine ni upuuzi, ila kwa aliye kama mimi hii ni thamani. Iko hivyo. Kwa hiyo uhuru naojua mimi au idea yangu katika uhuru ni hali unakuwa unajihisi niko huru. Kwa tafuta hiyo hali ndani yako kwanza. Tafuta uhuru ndani yako kwanza. Tafuta kuwa huru ndani yako. Achana na dunia inavyokuelezea. Nenda na Mungu anavyokuelezea. Na Mungu hayuko nje, yuko ndani yako. Na huwezi kumsikia ukiwa kwenye distractions. Distractions ni nini? Distraction mojawapo kwenye hichi kizazi ni social. Siko hapa kupinga social, ila mtandao unatakiwa utumie yani kwa njia sahihi. Usiutumie mtandao yani kupoteza muda, utumie mtandao kutumia muda. Kwa mfano kama hii nikiweka kwenye mtandao, mtu akakutana nayo, ule muda ambao anakutana na hii, anakuwa hapotezi muda kwenye mtandao, anakuwa anafanya kitu cha maana. Yaani ukiwa unapewa huu muda, huu muda utumie kutafuta maarifa. Huo ndio utajiri wa kweli, si hela. Hela zitakutafuta, hela zitakufuata. Na yote mimi naamini mwenye hela huwa asumbukiagi hela. Hela huwaga zinakuja, zinamfuataga. Yeye anachotakiwa ni kuumiza kichwa zisije zikamvuruga, zikampotea. Hakuna mtu anayemiliki chochote. Wote tunalinda. Iko hivyo, nimejifunza hicho kitu pia. Kwa hiyo na hichi kitu nakifundisha. Hamna mtu anayemiliki chochote. Yaani tunalinda. Umiliki nyumba yako ni unailinda mpaka ambapo utakuwaga haupo. Maana uimiliki, ungekuwa unaimiliki ungeondoka nayo. Iko hivyo, umiliki chochote ni unalinda, umepewa yani mkononi mwako, linda hivi.
Na ukiwa navyo vinakuumiza kichwa kuvimaintain. Kama huamini, hii ipo kwa ajili ya wanaoamini. Uendelea na njia yako, wanaoamini wataamini, na mimi naamini hivyo. Kwa hiyo tafuta hivyo ndani yako kwanza. Hivi ninavyovisema hapa navitoa ndani yangu. Idea nilizonazo nazitoa ndani yangu. Kwa hiyo na wewe rudi ndani yako upate hizo idea. Na ulivyo ndani yako ni ajabu sana, na haitochukua siku moja. Ni safari. Mimi mwenyewe haya yote sijajua siku moja, ni safari ndefu. Ukiamka asubuhi, kabla ya kumwomba Mungu hela, muombe Mungu, naomba unifundishe jambo leo. Mungu naomba uniongoze. Mungu naomba unipatie hekima. Hata kidogo tu unatoa bure. Mungu anatoa bure hekima. Iko hivyo. Ukimuomba yoyote anakupa. Yoyote yule ukienda ukaomba unapewa. Na ili utoke katika utumwa inahitajika hekima. Iko hivyo. Hekima ni nini? Hekima yani si kuvaa nguo ndefu au fupi, si kuwa na hela nyingi au ndogo. Ni kujua misingi na taratibu ya ulimwengu. Ulimwengu unaendaje, unarudije, unafanyaje kazi, wewe upo kwa sababu gani, unatakiwa ufanye nini, uendeje, unaelekea wapi. Unakuwa na nuru ndani yako. Hekima ni nuru, inakumulikia kwenye giza lako, na utajiri utakufuata, kila kitu kitakufuata, na hamna mtu anayejipa chochote. Vyote yani unapewa na ulimwengu, unapewa na Mungu. Wewe kazi yako ni kulinda. Vitu vyote ni mali ya Bwana. Kazi yako ni kulinda. Kama mfalme unatakiwa ulinde. Naongea na watu wenye mamlaka. Hii itaenda kwenye watu wenye mamlaka. Maana ukishatoka kwenye utumwa unakuwa huru. Ukishakuwa huru unakuwa mwenye mamlaka. Unaweza kutumikisha wengine pia. Iko hivyo, na wanakutumikia, si uko huru. Iko hivyo. Na naamini nimeongea kitu kina make sense. Na lengo si kuongea maneno mengi. Lengo ni kuongea maneno yenye umuhimu. Nachukia kubonga. Thank you, Jah. Over.